Michezo yao kuhitimisha msimu wa 24-25, mchezo dhidi ya Simba haupo katika ratiba. Hii inaleta tafsiri gani, Angetile?
Ya, inaonyesha kabisa kwamba Yanga wamepania kwamba wasipeleke timu na wanataka kuwepo na lesson kwamba haya mambo yafikia wakati sasa yaishi. Sio kila wakati mechi zinaahirishwa ovyo bila kujali mashabiki, bila kujali wananchi, bila kujali wawekezaji, bila kujali watangazaji warushe matangazo na watu wengi sana. Kuna TV rights, kuna redio, kuna nini, watu wanakuwa wameshapanga muda wao kwamba tarehe ngapi, saa ngapi mpaka saa ngapi tutakuwa live. Mtu unaenda unaahirisha hovyo. Kwa hiyo nadhani wanataka sasa kuwe na lesson ili watu waweze kupanga mipango yao vizuri, wakijua ratiba ikipangwa tarehe fulani tafanya kitu fulani, tafanya kitu fulani bila matatizo.
Lakini kupania kwao huku kuna afya,
Kuna afya sana, kuna afya sana. Mimi nasema kama tunataka kwenda mbele, Yanga wasiende uwanjani siku ile, kwa sababu watueleze, mpaka watueleze siku ile kwa nini waliahirisha, sababu wanatoa sababu hazieleweki. Tumeona juzi tumeongea na watu wanania hapo, wamesema kuu kwamba hata hilo swala alipo kwao. Sasa kwa hiyo ni uongo ulitumika kuahirisha mechi. Sasa tuende tufikie wakati kama watu wanasema wana mamlaka, basi tuone wanatumiaje hayo mamlaka katika kutenda haki ama kutotenda haki.
na Yanga wanakwenda kupokwa alama 15 kwa mujibu wa kanuni, Angetile.
Ya, ndio tunataka hapo tuone sasa ujasiri wao, can they do it? Maana wewe mechi ya kwanza timu moja imesema haitacheza ukailisha, alafu mechi hiyo hiyo tena inapangwa inasema timu moja nyingine haitacheza, alafu unasema utakata point. Hiyo ni nani, double standard. Lazima kutuondokane na
Na Angetile, umewahi kuwa kiongozi wa TFF, umewahi kuwa katibu mkuu pale. Inaonekana kwenye maamuzi ya kuamua Yanga na Simba mnapata kigugumizi sana, na pasi na shaka kwangu mimi natamani kuona Yanga hawapeleki timu alafu tuone sasa mamlaka itafanya nini, sababu kanuni zipo, lakini wakati mwingine Yanga na Simba wanakuwa juu ya sheria, juu ya kanuni.
Wanakuwa juu ya kanuni kama uongozi unayumba, kama kuna uongozi legevu. Mimi sijaona, nimekaa pale sijaona Simba wala Yanga akiitishia TFF hata siku moja, kwa sababu kuna kiongozi ambaye si mlegevu. Lakini sasa hivi kuna uongozi legevu, watu wanafanya wanavyotaka, wanasema mechi iahirishwe kwa sababu wachezaji wetu wana mafua, wanaenda wanaahirisha mechi 2 hours before, wanasema tubadilishe muda wa mechi, unabadilisha 2 hours before, anasema mechi sichezi, wanaahirisha mechi. Kwa hiyo huo ni ulegevu, ni udhaifu. Ni lazima tuondokane na udhaifu huu, turudi kwenye kanuni. Weka msimamo kwamba tarehe ngapi ni tarehe hiyo.
Lakini Rais Karia ni mtu chuma kweli kweli, kufungia fungia yeye haoni shaka, kupiga nyundo haoni shaka, mtu chuma huyu.
Kama yeye ndo anafungia basi atakuwa chuma, kwa sababu mi najua kamati ya maadili ndio inatakiwa ifanye maamuzi.
Ndio.
Iadhibu mtu yoyote, hata imwite Karia mwenyewe mbele. Kwa mfano katika suala hili ongeza hata kumuita Karia, bwana, hii ilikuwaje hapa, hebu tuambie, kama kamati ya maadili ambayo ni very strong. Kamati ya FIFA ya maadili ni very strong. Nilikuwa kwenye mkutano mmoja wa FIFA na yule Garcia alikuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili upande wa uchunguzi. Alisema kwenye mkutano, hata wewe Blatter, tunaendelea na uchunguzi wako hujakamilika. Ndio. Na kweli ulikuja kukamilika wakana. So tunahitaji watu strong, hatuhitaji watu wanaofungia watu kwa ajili ya kuwakomoa. Tunahitaji watu wanaofungia watu kwa ajili wanataka waadabishwe. Kwa mfano Mzee Dalali, Ahmed Ally walisema maneno ya kutishia watu maisha kabla ya mechi ya marudiano ya fainali. Na kweli watu walienda kupigwa pale uwanjani. Mpaka leo si kamati ya maadili ambayo imeagiza hao watu maneno ya uchochezi wafikishwe mbele ya kamati ya maadili, wala sekretari ya TFF haijachukua uamuzi kama huu kwa maana.
So kuna double standard. Unaona labda mtu anaadhibiwa maisha, unasema hapa kuna kiongozi jasiri, lakini ikifikia kwenye masuala yanayomgusa ujasiri unaondoka. Huo si ujasiri, ni double standard.
Nimepokea message hapa, wanasema Mkai unazungumza na Angetile, huyo ana vinasaba na Yanga, lazima atazungumza kuibeba Yanga.
Sasa hapo umeibebaje Yanga?
Kwa namna ya mazungumzo yako, yani kama unaegemea Yanga hivi.
Mimi sikiliza, yani hakuna siri kabisa kwamba mimi ni Yanga, na mpaka wakati naenda TFF nilikuwa kwenye kamati ya uchaguzi ya Yanga na nilitangaza baadaye na nikafanya press kuambia najitoa kwenye kamati kwa sababu siwezi kuwa na maslahi huku na huku. Kwa hiyo mtu anaweza nia kwamba hiyo ni siri. Sio siri, ni wazi kabisa, na nimesimamia uchaguzi wa Yanga na nini. Lakini issue iliyoko mbeleni ni issue ya kanuni, sio issue ya Yanga, ni issue ya kanuni.
Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba katika haya yote ambayo Angetile yametokea, Yanga hawajakosea hata sehemu ndogo. Manake
Ndio maana yale maamuzi.
walielekea kasi huko na mwisho wa siku wakarudishwa Tanzania kwamba nendeni mpite katika kamati ya rufaa pale ya TFF. Kwa nini mnakwenda kasi huko, mnaruka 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 Yanga? Kwa nini? Huoni pia Yanga nao kuna sehemu wanachepuka, yani wanakosea kosea pia nao.
Okay, ukisoma ile taarifa ya kuahirisha mechi ya TFF ya bodi ya ligi, walisema wale wote waliofanyia fujo Simba watachunguzwa na watachukuliwa hatua.
No.
Hayo ni makosa kuwazuia Simba kwenda kufanya mazoezi the day before. Ni makosa hayo, ni makosa ambayo ni wazi. Lakini yalishughulikiwa kikanuni. Sasa mpaka leo hakuna kilichoshughulikiwa kikanuni. Hakuna ambia watu waende kucheza mechi. Hata yale matatizo hujui, hujatoa taarifa kwamba umeyachunguza, umeyaona na umejiandaa kuyadhibiti. Unatangaza tu na tarehe nyingine ya mechi bila kueleza kilichokwamisha mechi hii ni nini. Ikitokea tena,
Na Angetile hili leo naomba tulizungumze. Maneno yanazungumzwa sana huko katika pita pita zangu kwamba Angetile una chuki na Karia, ni kweli?
siwezi kuwa na chuki na Karia. Na kwanza alinifanya nini? Hajawahi kunifanya kitu chochote. Hatujawahi kukutana tukakorofishana na Karia. Umeona? Na hakuingia madarakani baada ya mimi kutoka, aliingia baadaye sana, aliingia Malinzi hapo. Labda ningekuwa na chuki na Malinzi sawa, kwa sababu yeye ndo aliniondoa pale, lakini Karia sijawahi kufanya naye kazi kwa karibu, akawa immediate boss wangu. Sijawahi, na sijawahi kutukanana naye hata siku moja, na wala sijawahi kumtukana kwenye article zangu. Sasa ukorofi umetoka wapi? Mimi nazungumzia makosa.
Maana yake ukisikia minong'ono ya wadau vile ambavyo wanazungumza kwamba umekuwa mara nyingi ukimkosoa Karia kwamba unamuonea wivu kwa sababu utawala wake kuna mambo mazuri yametokea.
Hayo ni maneno ya vijiweni ambayo hayana hata nani. Mimi kwanza nikiona mambo mazuri yanatokea sasa hivi nafurahi, kwa sababu naamini ni sehemu ya watu walioandaa hayo mambo mazuri.
Ndio.
Kama kuna timu ilienda AFCON 2019, almost 70% walikuwa ni wachezaji ambao tulikuwa tunawalea kwa shida, wakina Shabalala, wakina Manula, wakina Faridi, wakina nani, wale kutoka wako under 17 hawajajiunga hata na Simba na Azam wala nani, wote wakina Mudathir.
Yeah.
Kwa hiyo mimi najivunia kwa sababu hao wanaofanya vizuri sasa hivi wametoka mikononi mwetu. Sasa tunategemea sasa wazalishe wengine, sababu hawa mbali na wale kina Mudathir, wengine tumewatoa huko kwenye Coca-Cola, kwenye Airtel Rising Star, wote wakiwa chini ya miaka 17 na wengine chini ya miaka 15.
Yeah.
Ndio kizazi hiki sasa hivi kimeiva, kinafanya vizuri. Kwa hiyo mafanikio haya ni sehemu ya sisi. Sasa tunataka tuone kizazi kingine kikizalishwa kitakachotokana na awamu hizi mbili zilizofuata.
Basi ni kushukuru sana kwa maoni yako na mtazamo wako, natumai wasikilizaji wamesikia. Nikushukuru sana mzee wangu, asante.
Asante.
Naam.